Namna ambavyo address inavyopelekwa, umma unavyohadithiwa, taarifa inapozungumzwa, namna ya kuaddress public, lakini namna ya kufanya promo. Hii ni mechi kubwa kupita mechi yoyote katika Afrika Mashariki. Ni dabi ya timu za Kariakoo. Dabi ya Dar es Salaam ni ile nyingine, hii ni dabi ya timu za Kariakoo. Ni mechi inayohusisha mioyo zaidi kuliko viwiliwili. Ni mechi ambayo kwa muda wa wiki nzima hii ndiyo itakayokuwa inaimbwa na kuzungumzwa zaidi maofisini na majumbani na kwenye baraza, kwa maana ya vijiwe. Kwa ukubwa wa mechi hii na kwa uzito wake, na kwa kuwa sisi Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo huu, tutawajibika kuzidi kuitangaza ili washabiki wa wananchi wengi zaidi waje uwanjani. Tunajua tuko katika nafasi nzuri, points 13 kileleni zikiwa bado mechi 10, na Mungu amejalia safari hii hakuna viporo vya kutosha, kipo kiporo kimoja tu kwa wenzetu, na Mungu amejalia licha ya kwamba tunaongoza kwa points 13, tuna uwiano mzuri zaidi wa magoli ya kufunga na kufungwa. Ndio kikosi ambacho kimefungwa magoli machache kwa maana ya uwiano na kimefunga magoli mengi kwa maana ya uwiano. Licha ya points nyingi zaidi, lakini pia tumeshinda michezo mingi zaidi kuliko timu yoyote. Striker wetu anaongoza kwa magoli, tuna clean sheet za kutosha kwa makipa wetu, na ndio timu iliyopossess zaidi kuliko timu yoyote kwa maana ya kupiga pass nyingi zaidi katika michezo 20. Kihesabu ubingwa upo katika mikono yetu kihesabu, lakini kiuhalisia bado hatujashinda ubingwa, bado. Huwezi kuwa bingwa mpaka ufikishe points ambazo timu nyingine zinazoshiriki ligi haziwezi kufikiwa. Hapo ndio unakuwa bingwa. Hivi sasa tunayo nafasi kubwa ya kuwa mabingwa, lakini hatujaridhika mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikiwa. Hivyo ni waase wachezaji, benchi la ufundi, na tujiase sisi wenyewe viongozi, wanachama na washabiki wetu. Yanga bado haijawa bingwa wa msimu wa 2022 mpaka pale tutakapofikisha points ambazo timu nyingine zote 15 hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuendelee kupambana kutafuta points 3 kwa juhudi na kwa nidhamu kubwa. Tunaweza kuwa tunatamba kwamba msimu huu ni wetu, lakini ili uwe wetu ni lazima tuhakikishe kwamba tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikia. Tunakwenda kucheza mechi tukitoa respect kwa wapinzani wetu. Kwanza kama mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini la pili wametoka kucheza mashindano ya Afrika, wenyewe wanaita Afrika, lakini yale ni mashindano ya shirikisho. Jana Kwa bahati mbaya kwao wametolewa, tutoe hiyo heshima. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa wanaotetea taji lao, pia ni club kubwa kama ilivyo Yanga. Kwa ni mechi ya timu kubwa za Afrika Mashariki. Inatosha kwa hayo, tutoe respect. Hatuwezi kwenda kuzungumza vitu vya kuwadharau wapinzani wetu tunapokuwa katika vikao serious kama hivi. Unaweza ukasema huko mitandaoni, lakini when it comes to address public, lazima tuonyeshe Yanga ni klabu ya aina gani na tuna lugha za aina gani, na hatuendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongozwa kwa points 13. Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua ni mechi ambayo wanayanga wanahitaji ushindi. Kwa lazima tucheze kwa nidhamu kubwa, lazima tucheze kwa maarifa makubwa.